Ilikuwa ni shangwe na ndelemo kwa familia ya Lawrence Njuguna kuungana naye baada yake kukimbia nyumbani kwa kipindi cha miaka 35. Mzee Njuguna aliye na miaka 76 sasa anasema alitoka nyumbani kwenda kuchumia familia yake riziki upande wa Kajiado alikokuwa anachoma makaa miaka ya 80.
Nilitoka hapa 86 nikaenda upande wa Kajiado maili 46, nikakaa huko nikifanya vibarua, vibarua isikaisha huko.
Kwa miaka hii yote mzee Njuguna hakuwahi wasiliana na familia yake hata siku moja, kwani hajawahi miliki simu ya rununu na endapo alikuwa nayo hangejua pa kutoa namba za familia yake. Hata hivyo, anaeleza jinsi maisha yalivyomgeuka na kukosa hata nauli ya kurejea nyumbani na badala yake kuhamia katika taifa jirani la Tanzania alipokuwa anauza mchanga na kuishi kwa miaka 10.
Nilikuwa ninafikiria kurudi nyumbani nione watoto yangu, lakini ikawa shida ni mingi sana, siwezi pata tikiti ya kuja nyumbani. Alafu nikaona niende Tanzania. Kaenda Tanzania, huko nikakaa miaka 10.
Bibi yake Bi Mary Nyathira hafichi furaha yake ya kumwona bwanaye na kusema hata kama amepitia uchungu na shida nyingi kwa miaka hiyo yote, amemsamehe na kumpokea jinsi alivyo.
Kama mchele yangu inakuja, unafurahi kwa ngoro yangu.
Joel Ilongo ni mtoto wa kwanza wa mzee Lawrence Njuguna. Anasimulia jinsi alivyoachwa na babake akiwa jandoni na kutwikwa jukumu la kulea watoto wanane waliokuwa wanamfuata.
Baba yangu aliniacha wakati nilitahiri nikiwa kwa kitanda na akaenda kutafuta kibarua. Na wakati alienda kutafuta kibarua hakurudi, nami nilitoka yani kitandani hata kama sijapona wakati nimetahiri, nikaanza kutafuta vibarua ili nisaidiane na mama yangu kulea watoto. Tulipatwa na shida sana mpaka nyumba ikaaguka.
Hata hivyo, Bwana Njuguna anasema amefurahi kurejea nyumbani na kupata wajukuu chungu nzima na hana mpango wa kurejea alikokuwa na kujutia kurejea nyumbani mikono mitupu.
Miaka 35 nilienda kutafuta lakini sijabarikiwa. Sauli vibarua ni ngumu kupatikana.
Ni raha isiyo na kifani kwa familia ya mzee Lawrence Njuguna kuungana naye baada ya miaka 35 aliyokuwa amewacha na kwenda ugenini, wasiwe na matumaini ya kumwona akiwa hai. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Gatundu Kaskazini, jina langu ni Weru Mwangi.